Nimebaki na vitu vichache sana. Winga anasema hivi, karibu sana. Hii hapa bwana inauzwa shilingi 40,000 tu na kupatia. Nimebaki nazo chache katika ile seli ambayo inaendelea Kariakoo, mtaa Muhoro na Nyamwezi, na kesho siku ya Alhamis kuanzia 3 kamili za asubuhi nitakuwepo pale kwa ajili ya kufanya sale ama kufanya sijui niseme mnada, maana nina vitu vingi nataka kuvitoa jamani. As you know, wewe ambaye unapenda nyumba yako, basi ukija kwetu Muhoro na Nyamwezi ama ukitufuata kwenye Instagram page andika Dollars FK, sisi ni wazee wa fursa na mimi Winga wako ninatoa fursa hii hapa. Karibu. Ukija na 500,000 tutakupatia mzigo wa 1,000,000, na ukija na 1,000,000 tutakupatia mzigo wa 2,000,000. Jambo ni kwamba utakuwa ukilipa kila siku. Ukichukua vitu vya 1,000,000, ukitoa 500,000 utakuwa unalipa shilingi 5,500 kila siku. Ukichukua vitu vya 2,000,000, ukija mara ya kwanza utalipa 1,000,000. Baada ya hapo kwa miezi 4 utapaswa kulipa shilingi 11,000, ama wewe utasema nataka kulipa kwa wiki, nataka kulipa kwa mwezi. Ndani ya miezi 4 wewe umemaliza. Niambie mpaka hapo Winga nina baya? Mimi sina baya, labda ubaya utake wewe mwenyewe. Haya, hii hapo ukija shilingi 40,000. Lakini bwana ninazo hizi hapa chache. Bwana sikukuu inakuja huko nyumbani unataka kumnawisha bwana. Unajua kuna vitu vinafanya bwana akae ndani. Kama unaweza tie kamba mumeo umzuie. Utamzuia vipi na una vitu vizuri? Winga nipo kwa ajili yako. Winga somo sina baya. Hii hapa bwana unaipata kwa shilingi 15,000 nyumbani kwako. Unajua nyumba bwana mume anataka akiwepo nyumbani aone madoido. Sio kila siku anaona kwenye TV na ufu. Haiwezekani bwana. Hii hapa bwana stendi ya vyombo kama hivyo unavyoona tumewekea vikombe hapa. Vikombe hivi bwana, hiyo set stendi peke yake tunaipata kwa shilingi 8,000. Winga sina baya. Yaani mimi inatupa tupa bwana, kupata kuna Mungu. Seti ya kikombe kama hicho ipata kwa shilingi 35,000, vikombe vinakuwa 6. Akija mkweo, akija wifi yako unamziba mdomo kabisa kwa vitu vizuri. Hawezi kuongea. Anaongea nini na vitu vizuri bwana wewe? Wezi. Anakuja kiwifi yako unamwekea juisi kwenye jagi kama ile hapa la kileo kabisa. Glasi yako umepata Dollars FK. Mama, yani nipo hapa mimi Winga nakupa vitu vizuri. Una baya. Akitaka maana nataka niingie jikoni nione unapopika. Anakuona unaweka jikoni kwako. Hii hapa. Unaweka mchele, kuna dude mulande unaweka sukari, humu ndani kuna dude nyingine unaweka sijui chumvi, unaweka maharage. Yaani anakuona uko quality, anakuogopa hata kukuingilia. Mawifi nao anaangaliaga, anakuingia na kuanzia wapi? Anakuongelesha kwa sababu vibaya, kwa sababu anakuona kabisa huna vitu vya maana nyumbani kwako. Hii hapa. Ukitaka ya udongo tunazo, zipo kwenye sale kuanzia kesho saa 3 kamili asubuhi. Karibu sana. Lakini bila kusahau wifi akiwa anasema manake mie viporo sili. Viporo kitu unakiweka kwenye friji, lakini bado unakiweka na protector juu kama unailinda simu isivunjike. Hii hapa protector unaweka chakula, atashindwa kula wifi. Mkweo yule mwenye gubu, mwenye mdomo mrefu kama chuchungi, unamziba mdomo na vitu vizuri jamani. Karibu sana. Tunapatikana Kariakoo, mtaa Muhoro na Nyamwezi. Mambo ni mazuri, karibu. Shida usitake wewe mwenyewe.